Utaona ajabu kwamba watu walikuwa kwanza wanakunywa, hata mtume yote anayekuja, watu kwanza wanakunywa, baadaye inakatazwa kwa hatua. Ilikuwa haikatazwi kwa haraka ghafla. Mwenyezi Mungu alikuwa na hekima kubwa. Kuna vitu vingi haji kuviondoa ghafla. Hekima hii itusaidie na sisi katika manyumba yetu. Kuna vitu huwezi kuviondoa ghafla, itusaidie hata kwa watoto wetu, itusaidie hata kwa wake zetu. Kuna vitu huwezi kuviondoa ghafla. Leo unaweza kumuoa mwanamke, wewe ni Sukuma, unaenda kumuoa Mbembe au Muha. Kwa hiyo anapokuja kwako, kuna vitu huwezi kuviondoa haraka, viondoke kwenye kabila la Kiha vije kwenye Kisukuma, au viondoke kwenye Ubwari vije kwenye Ugoma haraka. Ni hekima ya Mwenyezi Mungu pia kwamba kuna vitu vingi alikuwa viondoe haraka, alikuwa anaviondoa taratibu mpaka wajengee watu elimu maalum, elimu nzuri, waelewe, ndio awaondolee mzigo. Mmojawapo ilikuwa kuwaondoa watu wenye kuwa na wanawake wengi, ilikuwa si haraka haraka. Ndio maana Nabii Muhammad kuwakuta watu, mtu mmoja wanawake 10, mtu mmoja wanawake 9, wanawake zaidi ya 10. Haikuja haraka haraka kuondoa hivyo, ilichukua muda kidogo, anatumia kwanza hekima nyingi zipite, alafu ndio uwaondolee hilo. Ndio focus watu wana riba zao, walikuwa katika masuala ya kibiashara walikuwa na vitu vingi sana, walikuwa na vitu vinaitwa almudaraba, almubaraha, almusawama, almusaqa, almuzaraa. Biashara zao hizo, yaani mfumo wao mzima wa Arabu ulikuwa ni riba riba. Unamkuta mtu anakuwa ni tajiri kwa sababu ya kubeba biashara za watu kwenda sehemu hapo wanagawana mali. Hata Nabii Muhammad yeye na Bibi Khadija katika maisha yao yale ya biashara ilikuwa wanagawana. Kulikuwa na kiriba fulani, Nabii Muhammad anabaki, yeye anachukua mzigo anakwenda kuuza jambo, kisha anarudi katika ile pasi, kuna asilimia fulani anabaki kama kiriba fulani kilikuwa. Kwa hiyo vitu hivi vilikuwepo. Kwa hiyo vingine vilikuwa vina dhuluma ndani yake, vilikuwa vina dhuluma sio ndogo, dhuluma kubwa. Kwa hiyo ilitumika hekima sio ndogo, hekima kubwa sana kuondoa. Kwa hiyo ilikuwa ni nini? Ni kwamba inatufunza sisi mambo mengi, ndugu zangu Waislamu, hayatakiwi yakaondoshwa kwa nguvu, inabidi hekima itumike. Ndio maana wakati Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwaka wa kwanza wa Uislamu pombe watu wanakunywa, mwaka wa pili wa Kiislamu pombe watu wanakunywa, mwaka wa tatu wa Kiislamu pombe inanywewa. Mtume hajakataza. Mtume bado anawajenga watu, wakati huo anawajenga watu ucha Mungu, anawajenga watu hofu. Kwanza watu wajengwe na hofu, wajengwe na ucha Mungu. Hatuwezi tukawaanzia tu mwaka wa kwanza unaanza kumfundisha mtu ni tahajjud rakaa 8, mtu ambaye alikuwa hajazoea kabisa ile kupiga magoti, halafu uje kumzoeza haraka tahajjud. Mwaka huu wa kwanza Uislamu ndio unaingia hapo hapo, mzoeze tasbihi, sala inachukua muda mrefu. Au mwaka huo huo alikuwa na wake 7, anaona raha ya kuwa na wake 7, uvivu na muondolea wake 7. Mtume hakuja huko. Yaani mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, anaendelea. Alikuwa anawajenga tu kwanza hofu, anawajenga na uchamungu. Ndio alikuwa mambo yake. Pombe watu wanakunywa mpaka mwaka wa 13 wanakunywa. Ilipokuwa kwanza sasa wanakunywa inawasumbua sana, inawasumbua. Mungu hakutaka atolee ghafla, akawafisha kidogo, akamwambia mtapokuwa mnakwenda kwenye sala basi hakikisheni mwende mkasali, lakini msinywe sana, kunyweni kidogo, mwe mnatambua yale mnasema. Kwa hiyo watu wakawa wanakunywa kidogo mpaka inafika mwaka wa pili au wa tatu Madina, huku miaka 13 imeshapita, mwaka wa pili au wa tatu, na hasa ni mwaka wa tatu ndio mwaka uliokuja kuharamishwa pombe. Tazama wote muda wote pombe wanakunywa, pombe watu wanamimina.
Sasa hekima ya Mwenyezi Mungu ni sisi pia tupate hekima kwenye mambo mengi. Kuna mtu anaweza kuwa analalamika, kaoa mke kwa na mwaka mmoja, miaka miwili, anataka mke akija awe malaika hapo hapo. Ina maana kwamba utamuondoa taratibu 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 taratibu. Kuna mambo mengine tutumie hekima ya Mwenyezi Mungu alivyo. Wakati wa Nabii Adam alayhi salam, pombe ilianza huko, pombe ilianzia huko. Adam amezaa watoto, na alipozaa watoto wake wa kwanza wale Habili na Kabili wakakutana hapa, mmoja akamuua mwingine, akazaliwa mwingine Shithi. Huyu ndo alimtegemea, sasa atampa uongozi hata akiondoka, na ndo alimwachia uongozi. Lakini baada ya hapo huyo Kabili alienda kuishi maeneo ya mbali. Kule alipoenda kuishi ndipo walipoanza kuanzisha pombe. Baadhi ya riwaya inasema maeneo aliishi yule Kabili ni maeneo ya Najd, ndio pale wanaita Riyadha. Zamani ilikuwa inaitwa Najd, ndio aliishi mtoto wa Adam Kabili. Na pale pale ndio ametokea mtu mmoja Bala Muhammad al-Wahhab, akatuletea matatizo mengi. Kwa hiyo wale ndio walianzisha mambo hayo, walianzisha pombe. Pombe ndio mama wa uchafu wote, ndio alianza mama wa uchafu. Pamoja kwamba dhambi ya kwanza duniani, dhambi ya kwanza ni husda. Hiyo dhambi ya kwanza ilianza kwa majini, na ndio dhambi ya kwanza ilianza kwa binadamu. Kwa majini ilianza kwa jini, ewa mheshimu binadamu, amekuzidi elimu, mimi ni mheshimu huyu, kaumbwa kwa udongo, mimi kwa Mungu, ikawa shida, husda. Na dhambi ya kwanza hiyo ndio ilianza kwa binadamu. Habil, dada yako ataolewa na Habil. Hapo Habil, dada yako ataolewa na Kabil. La, mimi huyu Habil mbaya na dada yake mbaya, awe dada yangu mzuri. Husda. Hiyo kwa dhambi ya kwanza. Lakini baada ya dhambi ya kwanza ndio ikaleta kiburi, dhambi ya pili, takabbar, yani kiburi. Kwa sababu Ibilisi baada ya kufanya ile dhambi ya kwanza ya husda, desturi ya dhambi ya husda ni lazima mtoto wake wa kwanza kumzaa ni kiburi. Binadamu aelewe hivyo kwamba dhambi ya husda ndio dhambi ya kwanza. Ukiwa na husda, basi mtoto wake lazima awe kiburi. Kwa hiyo jini alipofanya husda, kilichofuata akazaa mtoto kiburi. Baada ya kumwambia Mungu, Mwenyezi Mungu, naomba niache kwanza niishi mpaka dunia nzima, niishi mpaka mwisho wa dunia. Kaambia sawa. Baada ya hapo kiburi kaja, nitakapoteza kwa kizazi kamoja kamoja, na nitahakikisha naingia nao motoni wengi. Kiburi. Hata Kabil na hivyo hivyo alipofanya husda, baadaye akafanya kiburi, sikubali mpaka nitaua. Kwa nini kamuua, kanishinda hapo, kaua dada yangu, akaua ili aue dada yangu, haiwezekani. Kwa hiyo kiburi ilikuwa ni dhambi ya pili, ikaleta dhambi ya pili. Alafu ndio kaja dhambi ya tatu, ukafiri. Ukafiri sasa chochote tunaambiwa ushauri, maana ukishazaa kiburi, maana yake chochote utachoambiwa unapinga. Sasa ukafiri maana yake ni kupinga. Chochote tunachoambiwa tunapinga. Chochote kishakuwa kiburi imejaa. Husda ikija hapo ishakuwepo, ukampata mtoto kiburi, kinachofuata ni kupinga pinga. Huwezi kusema lolote. Hata mtoto mzazi shakuwa na husda na kiburi, basi ni mpingaji. Lakini sasa dhambi ilikuja kuanza sasa, uchafu ulikuwa uchafu, kuna dhambi ya uchafu. Haya ni madhambi yanaendana na hulka. Sasa madhambi yanaendana na uchafu, ndio ilikuanza, akaanzisha huyo mtoto huyo Kabili, akaanzisha kule kwenye kizazi chake, akaanzisha mvinyo, pombe. Na ile pombe amekuja kufundishwa na Ibilisi. Ibilisi nilikuwa nasoma jinsi alivyoanzisha pombe ya kwanza kabisa, pombe ya kwanza wakati ule ulikuwa ni mti mmoja wa dalia, uliletwa na Nabii Adam. Dalia ni mti aliupanda Nabii Adam, unaitwa adalia. Ule mti yeye Ibilisi alikuja akaufanyia utundu, akachinja pale ndege tausi, yaani akamchinja ndege tausi yule mti, alafu baadaye akamchinja ngedere. Yaani ule mti ulipochinjwa tu ndege tausi ndio anamwagia damu ya ndege tausi. Alipomwagia damu ya ndege tausi, Akaanza kutoa majani. Ulipotoa majani akachinja ngedere, damu ya ngedere ikaenea mle, ukaanza kutoa matunda. Akachinja damu ya simba, akachinja damu ya nguruwe. Kwa hiyo waliokuwa wanakunywa pombe wakati ule, basi mnywa pombe anajiona mzuri kama tausi. Wewe mnywa pombe wote mtizame, anajionaga mzuri kama ndege tausi. Hata kama kachakarika kajikojolea, yani ni mzuri. Hata kama ana ubavu, ukimsukuma hivi upepo unaanguka, hata na nguvu, na anapanga nguvu. Jinsi ilivyotengenezwa pombe utamuona hivyo, na likilala linalala kama nguruwe, kwa sababu ndivyo asili ilivyotengenezwa. Na anapenda kurukaruka mlevi kama ngedere. Lakini baadaye tena ile pombe ilikwenda ikaja Nabii Adam akaja, watu walipona na wadhurudhuru, pombe ikazaa pombe, akaitwa Umu Fahisha, yani mama aliozalisha zina, mama aliozalisha zina pombe. Ndio maana akaitwa al-khamru ummu fahisha. Mtume akasema pombe ni mama wa uzinzi, ndio mama wa uzinzi. Kwa sababu walipokuwa wanakunywa pombe, pombe ikaonekana kwamba ukiileta lazima ucheze, ikaanzishwa ngoma. Akaanza kwanza uchafu wa ngoma, ngoma zikaanza ngoma. Sasa ngoma nazo zikawa sasa haziwezi ikawa vinapigwa ngoma bila watu kusimama wacheze. Huyo mke wa huyu wa yule wanakutana, wanacheza wanacheza na wacheza, shahawa ikapanda, wakawa watu wanafanya usharati dhahiri kwa sababu ya pombe. Kwa hiyo pombe ilizaa masala ya lahawa, masala ya miziki miziki haya, ngoma ngoma na kadhalika. Kisha mambo ya ngoma yakazaa kuleta usharati, usharati ukazaa mauaji. Ikawa sasa mtu unaona mke wa mtu kacheza, anafika anavamia kwa nguvu, anafanya matendo yake. Yule ambaye hana nguvu inabidi anaenda kufanya mauaji kwa namna yote, lazima wawe mauaji ya kadhalika. Kwa hiyo usharati ukazaa mauaji. Kwa hiyo ndio maana akaitwa pombe ni umi fa, ni mama wa uchafu. Nasema hivi kwa maana wale vijana wengi wanywa viroba mwezi wa Ramadhani wameacha. Ni kitu sio kizuri sana pombe, ni kitu kibaya. Ilikuja pombe ikaanza kukawa na katazo kidogo kidogo, Adamu akaikataza. Maana zama za Adamu ilikuwa ni kukataza pombe, nguruwe. Ikaja mpaka wakati wa Nabii Nuhu alayhi salam ilipotea. Nuhu alipanda mti fulani baada ya kutoka kwenye harka ya maji, akapanda mti. Ibilisi akaja tena akachinja wanyama wengi, akachinja mbwa. Baadaye aliongeza mbwa, akachinja Ibn Awa, yani ndege mmoja anapenda kupiga kelele sana. Ndio maana mnywa pombe kwa kelele sana asili. Lakini kwenda pombe hiyo imekuja wakati Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yenyewe ikaitwa khamru, ikaitwa khamru. Ilikuwa inatengenezwa kwa mazabibu. Khamru inatengenezwa kwa zabibu, na ikitengenezwa kwa zabibu ile ilikuwa inasababisha khamru, yani khamaratul akil, inaharibu haraka sana akili, inalewesha na kuharibu akili. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini Nabii Muhammad hakuizuia, aliwaachia watu wastarehe na starehe yao, lakini kafikia hatua Mwenyezi Mungu akachukua hekima tu kwamba wataikataa wenyewe, wataikataa pombe wenyewe, acha niwahafifishie. Akahafifisha kidogo. Alipohafifisha kidogo pombe ile, kwamba kunyweni kidogo, mwe mnajua mnasema. Vichwa vya watu ni tofauti. Kuna mtu ambao ukimpa glasi moja kwake ni nyingi. Kuna mtu ambaye akipiga chupa hata 8 hajisikii kitu. Sasa kati ya masahaba wengine wanasema ni Abdurrahmani, wengine wanasema hapana alikuwa Saidina Ali. Alfajiri kaipiga usiku kidogo, lakini kumbe ile kidogo ni nyingi. Wakati anaenda kuswali, akaswali akasoma alhamdu, alipofika kusoma suratul Fil akaongeza yake, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, hivyo upate kuona vipi Mwenyezi Mungu alifanya kwa watu wa matembo. Alam yaj'al ru'usuhum kabir, akaongeza aya zake, atukujalia mavichwa vyao makubwa, wa rujuluhum tawilu, na mamiguu yao marefu. Akaanza kumwaga, Amemiminika na yake. Ndio hali ya pombe hivi, ya hali hivi mbaya namna hiyo. Kwa kila mmoja akaona balaa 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 balaa, hii ni balaa. Mzinga ukashuka, innamal khamru wal maisir, hakika pombe na kamari na nini yote min amali shetani, ni kazi ya shetani, fajtanibuhu, jitengeni nayo. Kwa hiyo pombe kwa mtu ambaye ameingia mwezi mtukufu wa Ramadhani na akaamua asimame aache, ni bora aache moja kwa moja, kwa sababu desturi ya pombe, tabia yake kwenye Uislamu ni kwamba kama unakunywa pombe na unazikwa, bado uko katika uwanja wa pombe. Hatuna maana tu, hamna maana kwamba wote ukizikwa, wakati umezikwa ulikuwa haunywi. Tuna maana tu hata kama uliumwa siku mbili ukaacha, lakini bado kalbi yako iko na pombe, wewe huendi peponi. Ndio Mtume anasema thalatha la yadkhulu janna, watu watatu hawaingii peponi wala hawanusu harufu ya pepo. Akaanza kutaja wa kwanza akasema akuli walidaini, yule ambaye anaishi na wazazi wawili hana radhi nao, bali anaishi nao kwa maudhi, huyu haioni pepo wala hanusi harufu ya pepo. Na hii ni dhambi liko kwa watu wengi sana juu ya wazazi wawili, kwa sababu watu hawajui kuheshimu wazazi, watu hawajui heshima ya mzazi ni nini kwa hali yote. Kuna watu wengine hata wazazi wao wanawafukuza na manyumba, hawataki kwa kauli tu ya mke. Mke amekupa amri, mimi mama yako sitaki kukaa hapa, na wewe unaona starehe ni ikosi ya nini, mama ikaa huko huko. Wewe uko tayari hata chakula cha kupelekea mama kinachaguliwa na mke, anatazama tazama hii nyama kiasi, anatazama hii ile nzuri sio nzuri, anapeleka. Hii ndio hali tulionao mbaya sana, na ni tokea zamani zamani, huko zama za masahaba, mpaka alisutwa mtu mmoja na mtoto wake. Kaja mama yake, sijui ni baba yake au mama yake nyumbani, kaishi. Kufika pale anapata kero. Sasa kwa sababu anapata kero, mke wake akachukua hatua ya kumwambia mwanangu, yuko na mtoto mdogo, wameenda kutafuta masanduku ya miti. Kama mama yake anaumwaumwa, yuko tabani, sasa analeta kero kubwa sana katika kuishi. Sasa wameenda sehemu kutafuta visanduku vya mbao. Kufika kule mtoto wake anamuuliza, baba, unatafuta masanduku ya mbao ya nini? Mama yako anamkera sana mke wangu. Nataka niwe namuingiza kwenye sanduku humo, afu namfungia, nikitoka namfungia, namfungula, nampa chakula. Kwa hiyo bibi ndio aingie humo. Sasa baba, naona tukatafute lile la chuma. Kwa nini? La chuma si zuri. Ukishamweka bibi ile la chuma hilo, siku na wewe baba, siku na wewe ukiwa una kera kera, na mimi nitakuweka humo humo. Ndio hayo sio. Tufanyaje? Unampeleka bibi humo. Yaani watu walikuwa toka zamani hivi. Na wengine ni ule duyuthi. Duyuthi ni mtu anakiri maovu kwa mkewe. Mke anatoka kuingizwa hapa, amefanya kitendo, wewe unampokea tu. Wewe mama fulani, basi sisi tunafanya hayo na wewe unanitia aibu mama fulani. Unakiri ovu kama hilo, hauwezi kuiona pepo wala kunusa harufu yake. Ndio akasema wal mudminul khamr, mtu anakunywa pombe mpaka hatua mwisho anashindikizwa hali ya kwamba huyu ni mnywa pombe, hawezi kuinusa harufu ya pepo. Sijani mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo pombe, ndugu zangu, ni umu faksha. Ndio aya zilikuwa zinasomwa na msomaji, anasema msomaji kwamba yasalunaka anil khamr, kwamba wanakuuliza kunako pombe, walmaisiri na kamari. Kul, waambie, fihima ithmu kabiru, hivi vitu viwili vina madhambi makubwa sana, na ndio vimetuzinga ulimwengu wa leo, ulimwengu wa Tanzania, pombe na kamari. Kamari inachezwa kwenye mipira. Hivi hapa tulipo hapa, nadhani kuna wengine tayari wamecheza kamari ya mpira wa kesho. Wapo hapa watu wameshacheza kamari kwenye mpira wa Wa kesho wa Simba na Yanga. Kwa hiyo ni ithmi, ni madhambi. Wengine anatoa mpaka mke kamari. Anasema ni ithmu, ni madhambi makubwa. Anasema wa manafiu linas, lakini manufaa kwa watu. Wa ithmuhuma, lakini madhambi yake akbar, ni makubwa, min nafaahuma, kuliko manufaa yake. Sasa madhara yake ni kwenda motoni. Wayasalunaka, wanakuuliza pia madha yunfikuna, watoe nini katika kutoa? Yani watu wanapata kutoa, watoe kitu gani? Anasema kul alafwa, msamaha. Kadhalika yubainu Allahu lakum ayati, yote hayo Mwenyezi Mungu anawabanisheni aya, la'allakum tatafakkaruna, ili muweze kutafakuri. Hii ndio aya moja nilikuwa napenda nisome wakati nimetoa ombi kwamba leo katika familia yetu hii tulikuwa na kikao tokea mtoto amejifungua, nikawa mimi nimewafahamisha, hapana, yule mtoto atapata baraka cha tangu, sio kama kimeletwa kipya na Nabii Muhammad. Hakika ni jambo tokea Adam lilikuwepo. Hata Nabii Muhammad kabla hajapewa utume, kabla hajawa, ilikuwa ipo. Yeye hajazaliwa, mama yake kabeba mimba, baba yake kaelekea Sham kufanya biashara. Lengo la kwenda kufanya biashara, baba yake ameambiwa na mzee wake, Mzee Abdul Muttalib, anamwambia Abdallah, maana Mzee Abdul Muttalib alizaa watoto 16, wanaume 10 na wanawake 6. Hawa wote 10 walikuwa ni baba zake wadogo Mtume Muhammad, na 6 walikuwa ni mashangazi zake Nabii Muhammad. Wa mwisho walikuwa hajaoa ndio Abdallah. Anamwambia Abdallah, sasa wenzako wote wameoa, wewe bado. Wote wakubwa zako wameoa, Hamza kaoa, Jafari kaoa, Abasi kaoa, nani kaoa, wewe bado. Abu Talib kaoa, Abi Lahabi kaoa. Kwa hiyo katafute mchumba ili ukaoe. Siku hizi wazee wetu waleo waulizi, wazee wa leo wanauliza wangu ile, akimuona huyu mgonjwa huyu, basi sisikii huko mtaani. Leo nataka mtoto wako asikike mtaani, huyu mgonjwa huyu. Baada ya kuuliza mtoto waoe, unasema mama fulani, huyu mtoto wako sio mzima huyu, sio mzima kabisa. Ndio mwanaume anauliza, bali sisikii hata mtaani. Leo nataka asikie mtoto wako amegonga gonga watoto wa watu. Na mwanamke hivi mke, mwanangu wewe, ipi ukitoka nje wanakuuliza uliza. Yaani mama anataka mtoto wake atoke, wamuulize ulize kwenye genge. Si unatoka mchafu mchafu, si ndio maana? Basi ni hivyo. Sasa wenzetu walikuwa wanamshika mtoto, wanamkabili, anamkabili hujaoa. Na sio mkabili, anamsaidia. Swala la kuozesha ni swala la mzazi, sio swala la mtoto. Wewe unataka umkabili mtoto, mwambie wewe hujaoa, hebu tafuta kuoa. Kwanza akamwambia Abdalla, Abdalla akaanza kutafuta. Hakumlazimisha. Wazazi wa leo wanalazimishana, hakulazimisha, katafute mwenyewe. Alikwenda akapita kwenye mitaa. Zamani mitaa ilikuwa na majina. Kama hapo kuna Wabembe, basi unatoa mtaa wa Wabembe. Kuna Wanyakaramba, mtaa wa Wanyakaramba. Kuna Wasukuma, mtaa wa Wasukuma. Kwa hiyo kule kuna Bani Zuhra, kuna mtaa Bani Zuhra, Bani Makhzum, Bani Asadi, Bani Umayya, Bani Quraiza. Mitaa ilikuwa na majina. Akaenda mtaa Bani Zuhra akakutana na binti ndo Amina. Uzuri wa bahati, anaenda kwa mwanamke ambaye ukoo wake wa yule mama na ukoo wa Abdalla vyote vinashikana kule mbele. Baada kusema kina Ibn Kinana, Ibn Khuzaimah, Ibn Urkata, Ibn Ilyasa, Ibn wamekutana kule karibu karibu, Ibn Khuzaimah wamekutana kule ukoo. Inatupa faida kwamba kuoa kwenye ukoo na faida ni vizuri. Sasa wewe uko hapa unaenda kuoa mtoto wa Kigoma, unaenda kuoa Mbeya, inakuwa tabu sana. Kwa hiyo akakimbia akaenda kumwambia mzee baba yake Mzee Abdul Muttalib, nimempata.
Nani? Amina. Ah, sawa sawa, umepatia. Basi mambo yakafanyika, uchumba, ndoa ikafungwa. Lakini mimba inatunga mwezi mmoja tu. Mzee Abdul Muttalib akamwambia Abdalla, Abdalla, desturi yetu sisi mtoto wa kwanza akizaliwa ana sherehe. Ndio nilikuwa nakuja hapo. Mtoto wa kwanza akizaliwa lazima awe, mtoto akizaliwa lazima awe na sherehe. Sio anazaliwa mtoto tu kama tunafanya self shopping. Mtoto akizaliwa ni mashopping madukani, shopping. Mtoto anazaliwa anafanyiwa sherehe, anafanyiwa baraka. Hawezi kupewa jina bila kufanyiwa baraka. Kwa hiyo akamwambia, wewe masikini hauna kitu, tumekuozesha. Sasa chukua kibiashara hii. Ukipita msafara, kama nilivyosema, misafara wa Quraysh walikuwa wanapeana mitaji, pesa, mtu anapata capital ile kupitia biashara unazopewa kupeleka Kongo, kupeleka wapi. Sasa wakipita biashara, nenda na wewe. Basi akaenda na biashara mpaka Sham. Alipofika Sham akafanya biashara vizuri, kamaliza, akapata ribihi, akapata biashara ni faida. Akaona siwezi nikarudi Maka, acha nikitoka huko nipitie, maanake ukitoka Sham unapitia pitia karibu Madina, acha nipitie Madina nikawaone wajomba kabila la Bani Najari. Akapita Madina akaenda kuwaona wajomba zake Bani. Alipofika kule Madina kuona Bani Najari, akawa mwezi mmoja tu, qalu inna lillahi. Kwa hiyo alikuwa na mimba ya miezi miwili. Sawa. Kwa mtoto akalelewa Abu Talib, ilipofika miezi tisa ndipo pale ikawa imeanza uchungu kuja na akajifungua. Kujifungua akaitwa mzee Abu Talib, umepata mjukuu. Kwenda kule akamtazama mtoto, akamuona jina limefichwa, jina analo mwenyewe anajua la kutoka. Ile jina aliopewa lilikuwa pale Maka, alijulikani kabisa. Majina ya Muhammad yalikuwa hakuna pale, kina Ubaidi kina Anando alikuwa hapo. Alificha na alijua mwenyewe, ilikuwa nilisha kuja msingizini. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ndio maana mnasikia Abi Lahab kwamba inasema kuna ikifika siku ya kuzaliwa Nabii Muhammad, pamoja na kwamba alikufa kafiri mshirikina, lakini ikifika siku ya kuzaliwa Nabii Muhammad anaondolewa kwenye moto mkubwa, anapandishwa moto. Alishiriki katika uzazi wa Mtume Muhammad. Yeye ndo alijitolea mwanamama wa kwenda kumlea, kumlipa. Yeye ndo alijitolea mnyama wa kuchinjwa hakika ya Nabii Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Siku ya saba anachinjwa mnyama. Akachinjwa mnyama, ndio mzee anachomoa jina. Analichomoa jina. Mzee leta jina lile, jina lake ni Muhammad. Wakamuuliza maswali mengi. Akamwambia umepata jina wapi? Sema jina hili atasifika sana na kadhalika hivi. Akamwombea dua. Kwa hiyo jina hili limetoka kwa mzee. Kwa hiyo wazee ndio walitakiwa wazee hawa wao wanatoa majina ya watoto. Sidhani kama na huyu mdogo wangu atakayepewa jina wazee wamelibariki. Haya, maana yake jina inatakiwa pia wazee waende kuangalia wacha Mungu, jina linatoka pale. Siku hizi majina yetu ni kwenye Facebook, mtu kalikuta pale, utaona kuna wengine wakizaliwa kesho kama ametupia ndani pale Kagere na mtoto anapewa jina Kagere. Kama Kisinda ndo kapiwa basi atapewa Kisinda. Basi ndio majina yetu sisi ovyo ovyo tu. Maana zamani ilikuwa majina hayatolewi hivi, wanaenda kwa mashehe, mashehe anakaa jina linakuja naota. Ndio anabarikiwa. Ndio kina Sheikh Fani Kiumbe. Jina la Sheikh Fani Kiumbe kaenda kupewa na Sheikh Khalfan Ngazija, alikuwa Rutale. Kazaliwa Sheikh Kiumbe ni wali, Sheikh Ibrahim Kabeke ni wali. Lakini wenyewe na wali wao walibeba mtoto, anabeba mtoto wakampeleka Rutale. Mzee Sheikh Kiumbe anapewa kwa mwalimu wake. Mzee, mtoto nimezaa, siwezi kumpa jina. Kwa nini? Akamchukua mzee akambariki anavyojua yeye. Akampa jina.
Wakati mwingine majina nabarikiwa, yaani hili ni jambo kubwa sana la Waislamu walijue, kama hili amelifanya Bwana Nasri kutaka hili swala liwepo, tukawafikiana kwamba liwepo hapa. Majina haya sio kupeana ovyo ovyo. Ndio maana Mtume Muhammad kuna majina alikuwa yakubali, anakataa. Saidina Ali anapenda sana vita, anapenda sana vita. Siku moja kazaa mtoto wa kwanza. Alipozaa mtoto wa kwanza, kwa sababu anapenda vita, akamwita jina lake Harbu. Unajua ukipenda mpira utataka mpe jina lako jina la mpira. Kuna wengine mpenda muziki anataka mpe jina la muziki. Sasa yeye anapenda sana vita, anapenda. Akamwita mtoto wa kwanza jina lake Harbu. Harbu maana yake ni vita. Mtume akamwita jina gani? Akasema Harbu. Ah, wewe wali hapana. Huyu Hassan. Kwa muda mchache tena akazaliwa wa pili. Akarudia jina hilo. Na wewe umefanya ya Rasul, mimi napenda sana ngoma hizi vita. Harbu. Acha wewe hadi ukataza. Hussein huyu. Aliyakataa Nabii. Kuna mtu mmoja alikuja mbele kwa Mtume Muhammad akasema, wewe jina lako nani? Mimi jina langu ni Sariqu ibn Qatilun ibn Khainun. Yaani ubini ulikuwa hivyo hivyo. Ulifika mpaka yule ambaye ukoo wake unafika kwa yule ambaye alikuwa alivunja safina wakati wa Nabii Musa na Isa. Yaani majina ya kishenzi kishenzi akabadilisha. Mtume alibadilisha badilisha sana watu majina. Majina haya yana uzito. Ukimpa mtu hapa tuwezi kuchambua sana, nilikuwa navutia tukianza hii shughuli tukitoka tutoke na magharibi kwa vizuri. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza kuona kwamba hakika ni hakika. Waarabu wengine wanasema al-aqu ni kanywele hapa. Kako hapa kanaitwa aqu. Hakika kuna aqu ni kanywele toka hapa. Kako hapa. Lakini hakika mara nyingi sana lazima unampa mtoto jina unalibariki. Unaweza kumpa mtoto jina lake labda ni Salum. Hili jina unapompa mtoto linaenda mbali sana. Yaani linaenda mbali sana maeneo mengi. Moja ya maeneo linaenda jina pia. Katika arishi kule walikuta mti mmoja Nabii Muhammad kwenye arishi kuna mti mmoja mkubwa sana. Hauoti jani ila azaliwe binadamu. Kama mtoto amezaliwa, alipozaliwa tu na jani limeota kule. Anapokuwa na ndio jani linapokuwa. Haliandikwi jina mpaka mumpe jina. Sasa wewe lile jina lile, ule mti una desturi moja. Kufa kwako huku ni mpaka lile jani kule lidondoke. Na lidondoke jani mpaka yaje matonya haya mawili. Tonya lekundu au tonya la kijani. Kama likidondokewa na tonya lekundu, basi lile jani baada ya masiku 40 linadondoka. Au likishadondoka, wewe baada ya masiku 40 huku unatarajiwa kufa. Na linamtambulisha malaika anayetoa roho kwamba huyu roho yake inatakiwa itoke kwa kutisha, ile wanazaati harka. Sasa ile jani linadondoka kwenye jina, alafu jina linakuta pale imeandikwa nani? Kimago. Ndio jina. Jina la hovyo lisokuwa na halina baraka, halina kitu chochote. Kwa hiyo lile jani likishatoka, ndio mnaona mtu huku siku 40 mnamuona alianza kuanza mapema, aliwahi kusema siku 40 mnaona ana sura ya siku 40 40 na siku 40 anakuwa na sura. Kwa hiyo hili jina lilopa mtoto nenda. Sasa wewe majina yote mji umekaa hapa, jina la mtoto wako au jina lako ndio limekaa la ovyo ovyo. Na pale yanafakiriana, yale majina yanafanya tafakur. Ndio maana Mtume Muhammad akasema wapeni watoto majina mazuri. Na katika majina mazuri ni Abdurrahmani, Abdurrahim. Katika baadhi ya majina mazuri. Wapeni majina yaliyo mazuri. Yana siri, yanakwenda mbali yale majina. Yale majina. Alafu majina ukiyakosea kumpa mtoto kulibariki, unaweza kukosea ukaenda kugonga jina ambalo unampa mtoto anakuja kuwa mtawala wako. Wako wataalamu wanatoa majina ili watoto wote nikizaa wawe chini yangu. Wako wataalamu wanajua majina ukiyatoa hovyo watoto watakuwa Wao ni mama yao, wewe utakuwa chini ukikosea. Ndio kuna wengine wanapata tabu, ule watoto wangu mwenyewe mama yao, mama yao tu. Tayari wale majina wewe ushakosea kwanza, ulikusha yakosea yale majina, ulishakosea. Ukiyatizama kwa watu wenye elimu fulani, ya majina lazima yawe chini ya mama yao, lakini yanakuwa juu kwa baba yao. Haya majina yana sayansi kubwa sana hapo. Haya majina unaweza kukosa kuwabariki, ndio unamkosea mtoto, anakuwa kupata mchumba nuksi. Haya ya majina ndio unaweza kumsababisha mtoto wa kiume kila likiishi linakuwa na majini mahaba, linakuwa na majini mahaba, majini mahaba. Haya majina nimesoma kwenye vitabu, sio kwa maana ya mambo ya uganga, ni mambo yapo kabisa ya kuhusu haya majina. Katika haya majina ukiyakosea basi ndio sasa, ili elimu ile huna, maana yake uende wapi? Chukua mtoto wako, peleka kwa mawalii, peleka kwa watukufu, mzee ota, au ukishindwa kabisa, kaa wewe istikhara, tafuta majina kadhaa yafanyie istikhara. Ile istikhara Mungu atakuchagulia. Hata ukichagua mchumba, fanya istikhara, tafuta wachumba watatu, 1, 2, 3, 4. Sio ile jicho moja tu umeenda kuzebazeba, umeona mwanamke ana shepu, njoo huyu huyu, njoo huyu huyu. Fanya istikhara, huyu na yule na yule na yule, fanya istikhara. Mwenyezi Mungu atakaye. Ilikuwa tunaona ajabu kwamba watu walikuwa kwanza wanakunywa, hata mtume yote anayekuja, watu kwanza wanakunywa, baadaye inakatazwa kwa hatua. Ilikuwa haikatazwi kwa haraka ghafla. Mwenyezi Mungu alikuwa na hekima kubwa. Kuna vitu vingi haji kuviondoa ghafla. Hekima hii itusaidie na sisi katika manyumba yetu. Kuna vitu huwezi kuviondoa ghafla, itusaidie hata kwa watoto wetu, itusaidie.